Dhambi yetu kubwa ni kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio dhambi yetu kubwa. Tutazame kila mmoja anafanya nini, kila mmoja atazame anafanya nini, anamtii Mungu kiasi gani. Alafu Allah akitaka maisha yao yatakuwepo tu, hakuna anaweza kuziwia. Wallahi hayupo, hakuna anaweza kuziwia, hayupo. Sasa hofu yangu watu wataingia kwenye shirki. Mbona labda kuna mtu ambaye ana uwezo, anaweza kuwa na uwezo zaidi ya Allah, yuko wapi? Sisi tumepewa Qur'ani bana. Allah amesema lau anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Anasema lau kama Qur'ani hii tungaliteremsha kunako mlima, Allah anasema la ra'aytahu khashi'an, ungeona mlima unanyenyekea, mutasaddian, unapasuka, min khashyati llah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Allah anauliza wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, hii mifano tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, warudishe fikra, wafikiri, mani raziq, mani khaliq, mani alfadil, muumbaji ni nani, mtoaji ni nani? Walete fikra, watazame Qur'ani inawaambia nini. Kwa nini Qur'ani ingeteremshwa kwenye mlima, mlima ungepasuka? Wewe mwanadamu inakusaidiaje? Inakusaidiaje? Viko vipindi ambavyo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amepita, watu walikula majani, majani, lakini walifurahi wana Uislamu, walifurahi wana Uislamu. Ndugu zangu, suluhisho letu sisi Waislamu limo ndani ya Qur'ani. Lazima turudi kuisoma Qur'ani, lazima turudi kuitafakari Qur'ani, lazima turudi kuifanyia Qur'ani, lazima maisha yetu ya Qur'ani. Hatuna suluhisho siku yoyote, wakati wowote, miaka yoyote, Waislamu wasiporudi ndani ya Qur'ani hawatakuwa na maisha. Hakuna maisha, hakuna maana, hakuna uhai. Alladhina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwitikeni Mungu na mtume, ndio suluhisho lenu. Stajibu lillahi wa lirasulihi, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, pindi anapokuiteni kwa yale aliyekuleteeni. Sisi tumepewa Qur'ani, lazima turudi ndani ya Qur'ani, lazima tuone tumekosea wapi. Al-asbabu kad yuaddi, sababu huwa zinatokea, lakini al-khaliq huwa Allah, Mungu ndiye muumbaji. Jamani, nimeshuka kuhusu Mwenyezi Mungu. Hata mtu aliye na biashara wakati mwingine anaona mimi siwezi kuuza, nitauzaje? Kana kwamba Mungu hayupo. Ahalallahu bai wa harrama riba, Mungu amehalalisha biashara. Fanya tu biashara kwa hali yote itakavyokuwa, wewe fanya biashara, kisha mwambie Allah, unaniona kama ni dhambi nimefanya kwa mkono wangu, nisamehe. Hakuna suluhisho zaidi ya hilo, hakuna suluhisho zaidi ya hilo. Kisha Allah anasema waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, jua kuwa Allah huingia kati ya mtu na nafsi yake akafa. Alamu annahu shadidul iqab, mjue kama Mungu ni mkali wa kuadhibu. Unapotaka kuishi maisha ambayo Qur'ani haikukubali, Allah atakuadhibu, lazima kuadhibu. Wama usibu min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, matatizo mnayopata ni mikono yenu, baadhi ya matatizo ni mikono yenu. Tena Allah anasema wa ya'fu an kathir, Mungu anakusameni mengi sana, Mungu anakusameni mengi sana. Turudi ndani ya Qur'an. Allah amesema Qur'an ingeteremshwa kwenye mlima, ungeona mlima unapasuka na kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Allah anataka wewe uliteremshwa Qur'ani upate tafkiri. Kwa nini Qur'ani ingeteremshwa kwenye mlima ikapasuka? Sivyo hivi mlima ulivyo. Law khalaqna fil jabal aqla wa tamyiz kama khalaqna lil insan thumma anzalna alayhi alquran la ra'aytahu khashi'an mutasaddian khashyata Allah. Kama Mwenyezi Mungu angeteremsha ndani ya mlima akili alizonipa mimi na akakupa na wewe, uwezo aliokupa wa kujua mambo akaupa mlima, uwezo wa kutafakari mlima ukapata uwezo wa kutafakari kama ninavyotafakari mimi na wewe, kisha Qur'ani ikashuka, mlima ungepasuka.